Wakaenda wakakuta malaika analizungusha, akauliza mnamtaka nani? Tunamtaka Yesu. Yule mliyemfuata hayupo tena, amekwisha kufufuka.
Amen.
Maisha ya mwanadamu yanafananishwa na nywele. Mwambie jirani yako anafananisha na nywele.
Yanafananishwa na nywele.
Wachawi kwa nini wanapenda nywele? Kwa sababu ukinyoa nywele zinaanza upya kuota.
Amen.
Ukikata kucha inaanza upya kuota.
Amen.
Maisha mwanadamu ukiyafuta yanaanza upya.
Amen.
Oh Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alikuja ili kuondoa mawe yaliyowekwa na wanadamu juu yako, ili kuondoa miuli iliyowekwa. Kuna watu walishatabiri ya kwamba mpaka mwaka huu hakuna kitakachoendelea. Kuna watu walishakuwekea miuli tangia unazaliwa. Kuna watu walishakuwekea maneno yao, lakini neno la Mungu linasema wakahesabu siku ya kwanza, wakahesabu siku ya pili, wakahesabu siku ya tatu. Hata wale walinzi, Biblia inasema hawakujua lile jiwe limevilingishwaje. Mungu akikutendea muujiza haueleweki eleweki umefanyikaje.
Amen.
Mungu anamwambia Zerubabeli, si kwa nguvu zako wala si kwa akili yako wala si kwa uweza wako haya mambo yatafanyika, ila ni kwa uwezo wa nguvu ya Mungu.
Amen.
Kuna wakati nguvu ya Mungu acha ionekane. Kuna wakati nguvu ya Mungu acha jitofautishe na nguvu za wanadamu.
Amen. Amen.
Kuna wakati nguvu ya Mungu inajitofautisha na akili zako. Kuna wakati nguvu ya Mungu inajitofautisha na mawazo yako.
Amen.
Biblia inasema wakatokea malaika akakaa juu ya lile jiwe, akatia nne juu ya lile jiwe.
Amen.
Katika jina la Yesu ninaweka nne juu ya matatizo yako asubuhi ya leo.
Amen. Amen.
Ninatamka nne katika jina la Yesu.
Amen.
Ukaweke nne juu ya nyumba yako, ukaweke nne mbele ya watoto wako, ukaweke nne kwenye uzee wako, ukaweke nne kwenye maombi yako, ukaweke nne kazini kwako, ukaweke nne mbele ya maadui zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Oh Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Malaika alionyesha ubabe wa kiroho. Malaika alionyesha nguvu ya kiroho.
Amen.
Malaika alijitofautisha. Je, nikwambie, kuna mawe hayawezi kuondoka kwa macho ya mwanadamu. Kuna mawe hayawezi kuondoka kwa akili zako.
Amen.
Yataondoka kwa nguvu ya Mungu, yataondoka kwa mamlaka ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Oh Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia yangu inaniambia wale askari wakaenda kwa Pilato, wakaenda kwa wazee, wakasema yule bwana amefufuka. Amefufuka ndio. Amefufukaje? Fufukaje? Wakasema hatujui. Hamjui? Hey. Tulikuwa tumelala. Akasema sikiliza, mliona nini? Wakasema tuliona tetemeko, tukaona malaika anafungua, tukaona tumeganda, tukajikuta tumeganda, jasho linatutoka, mikojo inatoka hapo hapo, tukaona mtu anatisha na ng'aa.
Amen.
Oh Jesus.
Amen.
Wakasema tufanyaje? Kabla sikiliza, watu wakiuliza, waambieni hamjaona aliyefufuka.
Amen.
Waambieni wanafunzi wake walikuja kumtorosha.
Amen.
Mmesikia? Wakamwambia sawa, utatupa shilingi ngapi? Kuna watu wanageuza maneno juu ya maisha yako.
Amen.
Kuna watu wanageuza hatima yako kwa maneno yao.
Ndio.
Ushuhuda wa Mungu ukijipambanua, hata watu wakihangaika kugeuza, watakuona umevaa shela katika jina la Yesu.
Amen.
Ushuhuda wa Mungu ukiamua kujipambanua wenyewe, hata watu wakipiga ramli watakuona unaenda kazini asubuhi, unaenda kwenye biashara yako asubuhi.
Amen. Amina.
Siku zote maadui zako ndo wanakuwa washuhudiaji wako wa kwanza.
Ndio.
Wakachukua hela, wakafundishwa vya kuongea.
Kuna mtu anafundishwa vya kuongea, ukimchanganya tu kashasahau. Niseme nini vile? Nimesahau, ongeza dawa. Anaenda. Kuna watu wananena shuhuda za uongo juu ya maisha yako, ndio maana uko hapa. Kuna watu wanageuza makaratasi yako kazini ili ukose kazi, usipande cheo. Kuna watu wanakunenea maneno mabaya. Mama mmoja akasema nimeachwa na mume wangu. Mume wangu analala chumba kingine, mimi nalala chumba kingine. Alafu anaingia na kimaga chake. Nikamwambia kwa hiyo tufanyeje? Akasema baba, ninaomba maombi. Nisaidie, nisaidie. Umeenda kwa waganga ngapi? Nimeenda kwa waganga watatu, mwingine akanipa mkojo wangu niunywe. Halo? Halo?
Amen.
Mwambie jirani yako uponyaji wa kichawi una mateso.
Uponyaji wa kichawi una mateso.
Una mateso.
Una mateso.
Alivyorudi ndo kachukiwa mara mbili. Nikamwambia yupo Yesu mwenye ujeuri wa kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume ameenda mahakamani kwa ajili ya kutoa talaka. Anafika mahakama ya Kawe, mke wake amesimama. Aambia mheshimiwa hakimu, naomba kuongea. Sijawahi kuona mwanamke mzuri kama huyu.
Amina.
Ninampenda mke wangu. Hakimu, ninaweza kumsogelea mke wangu? Akaambia msogelee. Akamshika mkono. Akaambia hakimu, aliyeleta kesi hapa sijui ni nani. Mimi naomba niondoke na mke wangu. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda wa Mungu unajitenga na maji.
Amen.
Ushuhuda wa Mungu unajitenga na maadui.
Amen.
Adui akishakushindwa anaenda kuambia wenzake, huyu bwana achaneni naye, tulete ajenda zingine, huku tunapoteza muda.
Amen.
Biblia inasema wakazunguka kutoa ushahidi ya kwamba Yesu ameibiwa, lakini kila akitoa ushahidi mbaya wanazidi kumwona Yesu anachanja mbuga. Yesu anachanja mbuga.
Amina.
Anakutana na Tomaso.
Amen.
Tomaso akasema hapana, niliambiwa umeoza kabisa, nitaamini nikiona alama zako za misumari. Anamwambia angalia, alama yangu ni hii, mapigo yangu ni haya. Yesu akaendelea kuchanja mbuga. Waache waseme katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Waache wazuie katika jina la Yesu. Waache walale makaburini katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hakuna jiwe litakalosimama juu ya maisha yako. Hakuna jiwe litakalozuia watoto wako.
Amina Baba. Amen.
Hakuna jiwe litakalozuia hatima yako.
Amina.
Yesu amefufuka katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu amefufuka. Yesu yuko hai.
Amen.
Ili na wewe uwe hai, maisha yako yakawe hai, ukatembea ukiwa na uhai.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna kitu kuoza katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna jambo lote litakaloharibika katika maisha yako.
Amen.
Kama nywele yako ilivyo inavyoota, ndivyo maisha yako atakavyoanza upya.
Amen.
Kama kucha zako unavyozikata zinaota, ndivyo maisha yako yalivyobeba uhai.
Amen.
Yesu alikuja kuweka muhuri ya kwamba ule muhuri walioweka na tarehe walioiweka imekwisha kupita, lazima itimie.
Amen. Amen.
Anaongea vizuri katika Mhubiri, anasema kila jambo lina majira yake na wakati wake.
Amen.
Unapofika wakati wako, hakuna kinachoweza kuzuia. Ilipofika siku ya tatu, hakuna kilichoweza kuzuia.
Amina.
Hakuna kilichoweza kuzuia.
Amen.
Ninaamuru yeyote anayezuia majira yako akaangamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Atoweke katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hana mamlaka katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu aliukamata muda. Biblia inasema giza lilikaa kuanzia saa 3, lilikaa kuanzia saa 6, likakaa saa 7, likaenda saa 8, likafika saa 9. Biblia inasema Yesu akaisalimu roho yake.
Amen.
Alipoisalimu roho yake, roho ikashuka ikaenda kuzimu. Ilipofika kuzimu, Biblia inasema kukatokea tetemeko la ardhi.
Kwamba kilichoingia hakiwezekani kwenye ardhi, hakitoshi kwenye ardhi.
Amina.
Biblia inasema ikaonekana miili ya watu waliokufa ikafufuka.
Amen.
Maana yake kuna kitu kiliingia kikasababisha kingine kitoke.
Amen.
Kuna kitu kilizama kikasababisha kingine kitoke.
Amen. Amina.
Hakikustahili, kilikuwa na nguvu.
Amina. Amen.
Nani wa kukushinda? Ndani yako yupo Yesu. Maanake popote utakapoingia adui yako atatoka.
Amen.
Maanake popote utakapokwenda maadui zako wataondoka.
Amina.
Watakupisha wewe utakaa, kwa kuwa una nguvu kuliko nguvu zao.
Amen.
Ufufuo unafufua kilichokosa uhai, kinaenda kuwa na uhai.
Amen.
Yesu anamwambia Maria na Martha na Salome, anaambia yuko wapi Lazaro? Anaambia Lazaro amekwisha kufa. Asema nataka nimuone afufuke. Akamwambia tunajua ya kwamba atafufuka siku ya mwisho. Yesu akamwambia mimi ndimi ufufuo, mimi ndimi uzima. Chochote unachotaka kukifanya lazima uwe juu yake. Huwezi ukasema wewe ndio ufufuo wakati wewe mwenyewe huwezi kufufuka.
Ndio.
Huwezi ukasema ni uzima wakati wewe mwenyewe hauna uzima. Ninatamka uzima ndani yako katika jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Ninatamka nguvu ya kufufuka ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila unapokanyaga sema miguu yangu ikapafufue hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Ninaamuru ufufuo kila eneo, kwenye ndoa, kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen. Amen.
Twende tusimame tu. Oh Jesus. Oh Jesus.